Itukuzwe damu ya Kristo! Karibu mpendwa mtazamaji wa Mwangaza Digital, nawe mpendwa msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, tuweze kusikiliza na kutafakari ujumbe wa Mtakatifu Gaspari siku ya leo, ikiwa ni tarehe 2 Septemba. Wito unahitaji ujasiri na kusimama imara. Wito unatoka kwa Mungu. Wito unahitaji ujasiri na kusimama imara. Wito unatoka kwa Mungu. Kwa moyo wa furaha na shukrani kuu na kukaribisha mpendwa mwanafamilia wa Damu Azizi, tuweze kutafakari ujumbe wa Mtakatifu Gaspari kwa pamoja siku ya leo. Katika maisha ya kiroho, wito kutoka kwa Mungu ni mwito wa kipekee unaotaka kutoka kwetu ujasiri wa pekee na kusimama imara katika kila hali. Mtakatifu Gaspari anatufundisha kwamba wito huu haujengwi kwa hofu au mashaka, bali kwa moyo uliojaa imani, matumaini na nguvu za kiroho zinazotoka kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu anayeweza kutimiza wito wa Mungu kwa nguvu zake binafsi, bali kwa msaada wa Roho Mtakatifu aliye nguvu ya nguvu zetu. Biblia inasema, basi msihofu, maana mimi nipo pamoja nanyi. Msifadhaike, maana mimi ni Mungu wenu. Nitawatia nguvu, nitawasaidia na kuwainua kwa mkono wangu wenye haki. Rejea kitabu cha Isaya sura ya 41 aya ya 10. Huu ni uhakika wa maisha ya mtu aliyeitwa, kwamba Mungu anapokuwa nasi hakuna sababu ya kuogopa changamoto au pingamizi zinazotokana na dunia hii au hata maadui wa kiroho. Ujasiri wetu unatokana na kuamini ahadi hizi za Mwenyezi Mungu. Mtakatifu Gaspari anatufundisha kuwa kusimama imara katika wito ni sharti la msingi la kila Mkristo. Wito kama zawadi unaotoka kwa Mungu mara nyingi huambatana na majaribu na upinzani, lakini kusimama imara ni alama ya imani thabiti na upendo wa kweli kwa kazi ya Mungu. Mtakatifu Gaspari anatufundisha kuwa kusimama imara katika wito ni sharti la msingi la maisha ya Kikristo. Wito kama zawadi inayotoka kwa Mungu mara nyingi huambatana na majaribu na upinzani, lakini kusimama imara ni alama ya imani thabiti na upendo wa kweli kwa Mungu na kazi yake. Mtume Paulo anasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, imani nimeimaliza. Mtume Paulo anasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Rejea waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 4 aya ya 7. Hii ni changamoto kwa kila mmoja wetu kuendelea kuwa na ujasiri bila kujali ugumu au mateso, kwa sababu wito wetu ni kutoka kwa Mungu na ni kwa ajili ya utukufu wake Mwenyezi. Kusimama imara pia kunahitaji moyo wa uvumilivu na kujitoa, si kujiona bora au kusukumwa na tamaa binafsi, bali kwa unyenyekevu na kutegemea daima msaada kutoka kwa Mungu na kila wakati. Mtakatifu Gaspari anatufunza kwamba wito ni zawadi na jukumu kubwa, na kila mtu anapaswa kuishi kwa dhamiri hii ya kweli. Mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Mkamjue yeye katika njia zako zote, naye atatengeneza mapito yako. Rejea kitabu cha Mithali sura ya 3 aya ya 5 hadi ya 6. Wapendwa taifa la Mungu, ujasiri wetu unatokana na kuamini kuwa Mungu anatuongoza na kutusaidia katika kila hali na hatua tunayopitia. Tafakari hii inatufundisha pia kuhusu umuhimu wa kusimama imara dhidi ya kusumbuliwa na shetani au changamoto za dunia. Mtakatifu Gaspari anasisitiza, shetani hataacha kamwe kusumbua wito wako, lakini tumaini lako liwe katika damu takatifu ya Yesu Kristo. Hii pia inatufundisha kuwa kila ujasiri na kusimama kwetu imara kunatokana na tumaini la dhati kuwa wokovu na nguvu zinapatikana kwa Kristu aliye msalabani. Mwisho, Mtakatifu Gaspari anatuhimiza tuendelee kuiga mfano wa watu waliotutangulia katika imani, Walioteseka lakini hawakukata tamaa. Mtume Paulo ni mfano bora wa kusimama imara na kwa ujasiri anaposema, baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na wote aliowapenda. Rejea waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 4 aya 7 hadi ya 8. Wito kutoka kwa Mungu unahitaji ujasiri na moyo wa kusimama imara, si kwa nguvu za mtu peke yake, bali kwa msaada wa Roho Mtakatifu na tumaini letu katika damu ya Yesu Kristo. Mtakatifu Gaspari anatufundisha kuishi maisha haya ya imani, ujasiri na uvumilivu, tukijua kuwa kila changamoto ni fursa ya kuimarisha imani na kusonga mbele kwa nguvu mpya. Kwa njia hii tutatimiza wito wetu kwa utukufu wa Mungu na tutaishi maisha yaliyojaa baraka na amani tele. Itukuzwe damu ya Kristo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Armando Jackson, frateri wa shirika la wamisionari wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu